Eh?
Nasikia raha kuwa hapa sababu leo ninaona ndugu zetu pale wanasema, na ni watoto wa kiume, nikutana nao wanasema, yani leo kama mimi ningelikuwa mwanamke ningeingia bila kiingilio sababu leo ni siku ya kina mama.
Kwa hiyo naona natamani kuwa mwanamke.
Sio mimi. Wale sababu wenyewe jana wanataka leo waingie wao upande wa wale nani wanaitwa
Bamako. Mali.
mama nani?
Bamako.
Anisikia kama wanasema mama yako, nikasema mama ya nani tena?
Wanatokea Mali wale. Bamako.
Bamako.
Ekiriri.
Sasa jamaa jana ya kwao ile ilikuwa ni ponyoka ponyoka. Leo wanataka wakae upande wa ile jamaa. Hela hamuna ya kuingilia. Hawana hela.
Hao kina nani hapa?
Leo ndugu zetu wa Siwena. Wakina Siwena nga.
Hebu tuambie mchezo wale unakwenda kuona vipi?
Mchezo wa leo mimi nimetazama nikaona tu kuna goli yetu pale 2 na ni 2-0. Iko hapa kiwanjani. Leo ni siku ambayo Diarra hawezi kuguswa na mtu yoyote, atakaa na atasoma gazeti mpaka atamaliza kurasa yote. Kweli. Kwa sababu wewe ukitazama tu wachezaji Yanga imeshiba. Sio timu ya kubabatiza. Hata siku ile kule waliponyoka bahati mbaya sababu hata mwanaume ikifumaniwa pahala imeenda bahati mbaya kwa sisi wa Masai, ilienda ikaingia ndani kwa mke ya mtu bila kuchoma mkuki nje. Kwa hiyo ile mwenyewe alikuja akaingia ndani bahati mbaya ikaishiwa nguvu. Ikafaribureti, ndio maana wale jamaa wakaponyoka. Lakini kwa leo hapa lazima tutetemeke. Baridi itaingia ndani ya jiji ya Salama na watu leo watatetemeka. Leo lazima tutetemeke. Sio ile kila siku hapa wanasema hamutetemi, hamutetemi. Mayele kuna makati ingine anakimbia kwenye ukuta. Anawafuta jamaa wakati wanamkamata anaenda naye kwenye ukuta alafu anawaachia huku. Akitupa hivi ndani. Tuko na fullback mingi inaweza kufunga funga magoli.
Wanasema kwamba eti nyinyi mmeingia kwenye kombe la loser. Mmeingia kwenye loser. Wanasema wao kimataifa zaidi, nyinyi ni loser. Kombe la loser hili.
Na hiyo ni mtu akikutukana akutafutii matusi ya kusema, anaweza akasema matusi yoyote. Na hata ukikaa na mtoto mdogo ikisema kitu wewe sarau sarau, na ndio maana wakisema hivyo sisi tunanyamaza tu. Tunaonesha kitendo. Siku ile tunapiga wale jamaa hapa, walisema watakuja kupiga hapa sisi 5-0. Lakini tunachapa 3 hapa, wasembe wanarudi kwao. Na sisi tukienda kule tunapiga tunarudi. Jana sasa. Jana walikuwa na ile mwanachama. Mwanachama inapata bahati ya kuingia katikati ya bosiki na ikafunga moja. Hiyo moja kama nguzo ya uyoga ndio inasababisha jamaa mpaka leo wanasema tu. Na wanapiga makelele. Leo tunaenda kusona mdomo yao, tunafunga na zipu. Kweli haitoki mtu ndani ya taifa. Na hiyo kauli ilisema ile Rongani inaitwa nani ile? Haji Bugatti Manara.
Rongani ndio nani?
Mtu kwa Kimasai Rongani ni mtu. Haji Manara ilisema hatoki mtu. Makati ilikuwa kwa hawa jamaa. Sasa inakuja Yanga timu ya wananchi ikisema hatoki mtu, hatoki mtu hapa. Leo haitoki mtu.
Kule mlishinda mpaka dakika za mwisho, papatu papatu kikarudishwa.
Si ile walirudisha kama change tu. Lakini leo change hairudi. Na nakwambia manga hivyo, haki ya Mungu. Leo wakidulisha hapa nitatoka kimya kimya bila kusema maneno.
Wewe
Nitatoka kimya kimya, sisemi kitu. Kama watadulisha leo, ikifungwa wadulishi. Na nina uhakika sababu ile mchezo hata kama ni wewe mtasangaji, ndugu mtasangaji, mpira mkatasangaji, ndugu
mtangazaji. Mtangazaji.
hiyo ambayo wewe unasema hapo. Kule mpira ambayo inachezwa kule, ikichezwa hapa tukikopi tukafest hapa. Hata tuna kofi tuna fest.
Mna kopi? Kopi na kupesti.
Kukofi na fest. Atatoka mtu hapa? Haitoki mtu hapa ndani ya taifa. Na mama leo ni sikukuu ya kina mama. Ni baraka yote ya wamama iko hapa leo, sababu ya mama ndio ilitusaa sisi. Na hata mama yetu Samia Suluhu Hassan baraka yake leo anaweka mkono yake hapa. Na leo ananunua goli kwa shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Sasa nikwambie tuna milioni 15 tena hapa. Kama ya siku ile. Tuna milioni 15 tena hapa. Kama ya siku ile. Leo hapa tunachinja mtu mara 3. Kama dosi ya dawa, kuanzia asubuhi unakula ya kwanza, unakula mchana ya pili, unakula ya usiku ya tatu. Haitoki mtu hapa.
Bwana Masai, jana ndugu zako walikuwa wanamuombea Hoyora apigwe ili aweze kupata uhakika wa kusonga hatua inayofuata.
Ndio.
Vipi nyie hamuombei US Monastir ampige TP Mazembe ili nyie msonge? Hamuombi msaada?
Sisi tunasafiri na nguvu yetu, hatutaki kuombea mtu maneno mbaya sababu sisi wenyewe tunajiamini na tunatoselesa wenyewe kwa wenyewe. Hatuna haja tukae tuombee mtu maneno mbaya. Hiyo ni tabia ya mchawi.
Tabia?
Tabia ya mchawi. Na ni wasee anyunyisa nyunyisa.
Kwa hiyo wao
Sisi hainyunyisi, sisi ni kuchapa tu. Mtu akikaa katikati sisi tunapita, tunafumua.
katika mchezo wa leo utamani kumuona Aziz Ki.
Aziz Ki kama kawaida natamani kumuona sababu Yanga mpaka hata ukitazama hivi unaona hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Fiston Mayele. Alafu kuna kijana moja hii ya haipiti mtu inaitwa nani? Manyeto. Menyeto haipiti mtu.
Mamnyeto.
Hiyo sasa Menyeto haipiti mtu pale.
Mamnyeto.
Alafu kuna moja inaitwa Nixon Kasi. Kasi Jobu.
Dickson Job.
Nixon Jobu. Haipiti mtu hapo. Alafu unajua sisi ni watu ambaye tunajiamini. Timu yetu ni wanasemaka kikosi yao ni kubwa, ni pana, lakini haifikii ya kwetu. Tukipanga hivi kila ambaye anaenda pale ni ushindi tu. Na kuanzia kocha. Kocha ni original, hakuna fake hata moja. Usajili yetu hatujasajili line, tunachasajili wachezaji. Wenzetu wana kazi ya kusajili line na mtandao, sisi tunasajili wachezaji.
Vipi nasikia mmeamua kumuita tena Toto Faisal. Mmeamua kumuita tena baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu.
Tena unanikumbusha. Tunamuita lakini mimi hata mimi leo ni sikukuu ya kina nani?
Mnamtamani kina mama.
Nilikuwa natamani mama yake naye kuja hapa esereke mpira, esiseme tu kile ambaye nikasirika kwa maneno ile. Ekuje na yeye atasame mpira. Sijui atakuwa inekuja ama nifananisa. Kuna mama moja anapita kama yeye. Sijui atakuwa ni yeye. Faisal Kitoto inatakiwa ikuje Yanga. Sababu baraka yote iko hapo. Sisi tunemulea na akileta matatizo, akileta mchezo, anaweza akapoteza hata vitamin kwenye mchezo. Ikakuwa hata akienda pale ingine haifanyi vizuri.
Na mlikuwa mnampa pia sukari, ugali na sukari.
Sukari.
Mlikuwa mnampa ugali na sukari.
Usisikie maneno ya watu bwana. Hiyo unasema we ugali na sukari kwa nini?
Ndio wanasema hivyo. Ndio wanasema hivyo wenyewe.
Wale si nikwambia hawakosi maneno, na ndio hata leo watakuja hapa kutazama vile ambaye tunampiga mtu, wenyewe wanakaa upande ya mali. Na sisi tukichukua hiyo mali wanakoma. Wanatamani tusichukue mali, tukae tu hivi tupigwe ndio waserekee. Na sisi tunajua kama hii mechi tutashindwa kufunga, tutajifungia ndani ya nyumba mwezi 3. Sababu wale jamaa wako na makelele. Wako na makelele hapa mtaani. Ile mpira yao wenyewe wakifungwa sisi hatuna kelele.
Au nani hapo? Au
Swena.
Zuena FC.
Wakina Swena Wakina Swena ndio.
Zuena FC.
Wale wakina Swena wako na makelele sana.
Mpira butubutu.
Kwa nini wasikue tu kama wababa kama sisi? Hii timu ikaitwa unajua kuitwa Mwananchi ni heshima kubwa sana. Mwananchi ni heshima kubwa kwa sababu ni timu, ni kama ni timu ya taifa tu. Wewe fikiria kama vile ambaye mimi nasimama hapa. Uone vile nguo ambaye navaa leo.